Limetukuka jina lake Yesu pekee limetukuka jina lake Yesu. Hata kama moyo wako umeinama, lakini pekee limetukuka jina lake Yesu. Hata kama niko chini pekee ninatukuka na wewe Bwana asubuhi ya leo, maana unaenda kuniinua kwenye viwango vya tofauti. Jina lake E Bwana uniinue kwa nipande lima yote, E Bwana, E Bwana, E Bwana, kwa imani, kwa imani nipande. Sijui kama unaelewa maana ya haya maneno kwamba Bwana uniinue. E Bwana uni mbele nina mbele endelea ninazidi maombi, maombi yetu, E Bwana, E Bwana, mbele nina ende nina ku maombi, maombi, E Bwana. Wako watu ambao mioyo imeinama, lakini leo tunaenda na Yesu. Sema mbele, endelea. Hata kama kuna watu wananivuta nyuma, ninazidi kutembea. Maombi, maombi yasikie, E Bwana unipa mbele nina, mbele nina endelea, ninazidi Mahali hapa kupandisha kila mmoja mmoja, iwe ni kwenye ibada yako, iwe ni kwenye huduma yako, iwe ni kwenye biashara yako, iwe ni kwenye kazi yako, iwe ni kwenye familia. Yekerebababo, yekerebababo, iwe ni uchumi wako. Leo Bwana anaupandisha, leo Bwana anapandisha, leo Bwana anapandisha. Tunaliinua jina lako Yesu. Tunaliinua jina lako Yesu. Tunaliinua jina lako Yesu. Tunaliinua jina lako Yesu. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hebu nenda kwa Mungu kwa kumaanisha. Hebu inua sauti yako kwa kumaanisha. Hebu inua sauti yako kwa kumaanisha. Maana yuko mahali hapa. Maana yuko mahali hapa. Wewe ni Bwana unastahili. Wewe ni Bwana unastahili. Wewe ni Bwana unastahili. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe. Yafiche mwako nifikishe, uokoe moyo wangu. Ngome nyingine, ngome nyingine nategemea, niwapo muhitaji utanijaza vyako. Sema ngome ninategemea, niwapo.
Kwangu moyoni milele na milele, bubujika ndani yangu, bubujika ndani yangu. Kwako Bwana
Kwako Bwana naona kisima cha uzima, kwangu moyoni Bwana hububujika daima.
Hallelujah. Wherever you are this moment, I greet you in the mighty name of Jesus Christ. Wherever you are, I greet you. Wherever you are, I greet you. Wherever you are, I greet you in the mighty name of Jesus Christ. Wherever you are, I greet you in the mighty name of Jesus Christ. We have a lot of reasons to tell this God thank you. We have a lot of reasons to tell this God thank you. We have a lot of reasons kwa sababu this God halinganishwi na kitu chochote. This God anafanya mambo ambayo nobody can do. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Makarabashakarabasa. Mando koribanda rabasha. Makamasha. Mando robo sanda. He is a good God. That is a wonderful God. Where we are right now, where we are right now, it is by His grace. It is by power. He is a good God. I'm repeating again. He is a good God. We cannot go anywhere without Him. We cannot experience tangible outcome without Him. Mshukuru Mungu siku ya leo. Mshukuru Mungu kwa ajili ya wingi wa rehema na fadhili zake. Mshukuru Mungu kwa ajili ya wingi wa rehema na fadhili zake.
My Bible is very clear. Inasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake zadumu milele. My Bible is very clear. My Bible is very clear. Biblia yangu inasema mshukuruni Bwana. Biblia yangu inasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake zadumu milele. Biblia yangu inasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake zadumu milele. Uliyemkimbilia Mungu mapambazuko haya leo, ili usiteteleke, ili usiaibike, mshukuru Bwana kwa maana ni mwema, kwa maana fadhili zake zinaishi, zinadumu milele. When you glorify the name of the Lord, when you glorify the name of the Lord, when you glorify the name of the Lord, fadhili zake zadumu milele. Waliokombolewa na waimbe sasa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuru Mungu right now. Praise his name right now. Glorify his name right now. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we glorify your name kwa sababu fadhili zako zadumu milele. We praise your name kwa maana fadhili zako zadumu milele. Lord Jesus, tunakushukuru, tunakutukuza, fadhili zako zadumu milele. Lord Jesus, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Fadhili zako ni za milele, fadhili zako ni za milele. Makarabashakaba. Mshukuru Bwana, mshukuru Mungu aliye hai, mshukuru Mungu aliye hai, mshukuru Mungu aliye hai, mshukuru Mungu aliye hai, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuru Mungu aliye hai, mshukuru Mungu aliye hai, mshukuru Mungu aliye hai, mshukuru Mungu aliye hai, kwa maana fadhili zake zadumu milele. Mshukuru Mungu aliye hai, kwa maana fadhili zake zadumu milele. Mshukuru Mungu aliye hai, kwa maana fadhili zake zadumu milele. Mshukuru Mungu aliye hai, mshukuru Mungu aliye hai, kwa maana fadhili zake zadumu milele. Mshukuru Bwana kwa maana fadhili zake zadumu milele. Mshukuru Mungu Mshukuru Bwana, mshukuru Mungu aliye hai, kwa maana fadhili zake zadumu milele. You being here is not an easy task. You being here right now, it is by the grace of God. You being active right now is by the grace of God. I know you acknowledge the grace of God. I know you believe it is by the grace of God. But when you praise Him, when you say you are able, when you say, I don't have any God apart from you, it means, unamwambia Father Lord, I don't have any good God like you. It is very important to tell God thank you. It is very crucial to tell God thank you. It is very important to tell God thank you. It is very important to tell God thank you. It is very important to tell God thank you. Litukuze jina la Mungu kwa ajili ya zawadi ya uhai. Kwa maana kwa jinsi hii, sema kwa maana kwa jinsi hii, speak after me, ya kwamba imeandikwa kwenye Yohana 3:16, imeandikwa ya kwamba kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Speak after me, ya kwamba kwa maana kwa jinsi hii, speak after me, Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanaye wa pekee. Nalitukuza jina lako Mungu kwa sababu ya kumtoa mwanaye wa pekee. Sema asante Mungu aliye hai kwa sababu ulinipenda. Because of love, because of love, due to love, hata ukadiriki kumtoa Kristo Yesu, Kristo Yesu ambaye ulikwisha mtengeneza kwenye misingi, ambaye ulikwisha mtengeneza kwenye misingi, ili kila aaminiaye asipotee. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya Kristo Yesu. Mungu aliye hai, nakushukuru kwa sababu ya Kristo Yesu ambaye umemwachilia ili kadri ninavyoamini nisipotee, ili kadri ninavyokaa karibu na yeye mapambazukoni, alfajiri, nisipotee, ili kadri ninavyomwelekezea macho yangu, uso wake unavyonielekezea, baada ya mimi kuelekezea macho yangu kwake, nisipotee, bali kadri ninavyoamini, kadri ninavyoamini, kadri ninavyoamini, kama mapambazuko haya leo ninavyoamini kwa habari ya nuru yako, ninavyoamini kwa habari ya nuru yako, Kadiri ninavyoamini kwa habari ya nuru yako, ule uzima unavyozidi kuimarishwa. Speak after me. Make sure you don't miss any word. Make sure you don't miss any word. I connect to a spirit. I connect to a spirit. I connect to a spirit. Make sure you don't miss any word. E nafsi yangu, e roho yangu, muhimidi Mungu wa majeshi. E roho yangu, e nafsi yangu, muhimidi Mungu wa majeshi kwa habari ya uwezo wa kiungu. E nafsi yangu, muhimidi Mungu wa majeshi, maana imandarabasakabada, ili kila aaminiaye asipotee, bali awe na uzima, uzima wa milele. Nafsi yangu imekuelekea wewe Bwana, macho yangu yanakutazama wewe, uso wangu nimeuangusha chini kifudifudi. Jina lako naliadhimisha na kulitukuza. Ile zawadi ya kuishi, ile zawadi ya uhai, ile zawadi ya kuishi, ile zawadi ya uhai, moyo wangu na kuelekezea wewe Bwana. Unasema kila aaminiaye asipotee. Mungu uliyenifikisha hapa, nafsi yangu isipotee, nafsi yangu isipotee, nafsi yangu isipotee. Mungu uliyenifikisha hapa, nafsi yangu isipotee katika shambulio lolote lile ambalo linaitwa mauti, maana palipo na nuru giza liwezi kuangaza. Moyo wangu na kuelekezea wewe Bwana, maana ulimwachilia Kristo under the influence of love, under the influence of love, under the influence of love, chini ya shinikizo la pendo lililokuu ulimwachilia Kristo Yesu, ili nafsi yangu izame kwenye kukuamini, ili nafsi yangu izame kwenye kukutumaini. Ulimwachilia Kristo Yesu ili kila aminiaye asipotee. Ulimwachilia Kristo Yesu ili kila aminiaye asipotee. Ulimwachilia Kristo Yesu ili kila aminiaye asipotee. Ulimwachilia Kristo Yesu ili kila aaminiaye asipotee. Ulimwachilia Kristo Yesu ili kila aaminiaye asipotee, rather than awe na uzima wa milele, rather than awe na uzima wa milele, rather than awe ana uzima wa milele, rather than awe na uzima wa milele. E nafsi yangu, muhimidi Mungu aliye hai kwa habari ya uzima wa milele. E nafsi yangu, muhimidi Mungu aliye hai. E nafsi yangu, mtukuze Mungu aliye hai. E nafsi yangu, muhimidi Mungu aliye hai. E nafsi yangu, muhimidi Bwana, muhimidi Bwana. E nafsi yangu, e nafsi yangu, e nafsi yangu. I see a lot of resistance. I see a lot of fighting. I see a lot of resistance. I see a lot of fighting. I see a lot of resistance.
I see a lot of resistance. I see a lot of resistance. I see they're fighting by saying we cannot live again. But also I see the angel of the Lord is fighting before you. I see the angel of God is fighting before you. That's why some of you kuna some sharp pain, sharp pain, sharp pain ambazo mnazi experience kwenye miili yenu right now. That's why some of you kuna some quick pain ambazo mnazi experience right now. That's why some of you kuna some quick pain ambazo mnazi experience. The reason mna experience is a quick pain, it because there is a jabashaka rabasaka mando khoribanda rabasa karabashaka rabonda. I see angels are fighting. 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 I see angels are fighting on your behalf. I see angels are fighting on your behalf. I see angels they are fighting on your behalf. I see angels. I see angels they are fighting on your behalf. I see angels they are fighting on your behalf. When I say I see angels, it is true, I see them, they're fighting on your behalf. When I say I see angels, I see angels are fighting on your behalf. Kuna some sharp pain, sharp pain, maumivu ya haraka in your body, in your body. Kuna maumivu ambayo umekuwa una experience if you listen kwenye mwili wako. Kuna maumivu ambayo if you listen umekuwa una experience. Kuna maumivu if you recent umekuwa una experience. Kuna maumivu if recent umekuwa una experience. The Lord is removing those pains. The Lord is removing those pains. The Lord is removing those pain. Kuna maumivu ambayo umekuwa una experience. Kuna some sharp pain ambazo umekuwa una experience. That is the devil. But right now, there is a power of God. Right now, there's the power of God against those diseases. There's the power of God against those diseases. There is the power of God against those diseases. Kuna maumivu ambayo umekuwa unasikia. I see some of you, I see some of you. Kuna vichomi ambavyo vimekuwa vinakutokea. The more you uplift your voice before the Lord, the more you uplift your voice before the Lord, the more you uplift your voice, the more you uplift your voice, the more you uplift your voice, the more you uplift the voice, the more you uplift the voice, the more you uplift your voice, you are more in the mighty name of Jesus Christ. The more you pray, and more you pray, umekuwa una experience vichomi several times. Na mara nyingi umekuwa una experience vichomi when you are about to cross the line, when you are about to go far, umekuwa una experience vichomi, lakini umemkimbilia Mungu aliye hai, umemkimbilia Mungu aliye hai. Remind you there's a power of life. Remind you there's a power of life. I connect you with this grace now. I connect you with this grace now. Kuna vichomi ambavyo umekuwa na experience. Kuna vichomi ambavyo umekuwa na experience. Kuna vichomi, naona kuna vichomi kwenye kifua, naona kuna vichomi kwenye vifua, kuna vichomi kwenye vifua ambavyo umekuwa una experience. Kuna vichomi kwenye vifua ambavyo umekuwa una experience.
The reason umekuwa una experience vichomi ni kwa sababu the devil doesn't want you to see the glory of God. And Ramashata Rabasikadara. Because the devil doesn't want you to see the glory of God. But I'm here to tell you, you have to experience the glory of God. I'm here to tell you, you have to experience, you have to experience the glory of Rabatarabadara. I command by the grace of God. I command by the grace of God. I command by the grace of God. I command by the grace of God that you have to see the glory of God. You have to experience the glory of God. You have to see the glory of God. You have to experience. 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 Labasakoroko zikara. Sema by the blood of Jesus. Sema by the blood of Jesus. Sema moyo wangu nimeuelekeza kwa Mungu aliye hai. Sema moyo wangu nimeuelekeza kwa Baba. Sema moyo wangu nimeuelekeza kwa Mungu aliye hai. Kila maumivu in my body must go. Sema moyo wangu nimeuelekeza kwa Mungu aliye hai. Sema moyo wangu nimeuelekeza kwa Mungu aliye hai. Vichomi vyote vya mara kwa mara, vichomi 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 vya kwenye mbavu, vichomi vya kwenye kifua. They have to go today. They have to go today. Sema kila pando la kichomi go. Sema kila pando la kichomi, pando la kichomi, pando la kichomi, pando la kichomi, in the mighty name of Jesus Christ, go. Kila kichomi, sema kila kichomi kilichopo ndani yangu, you have to go now. Sema kila kichomi kilichopo ndani yangu, you have to go now by the grace of God. Kila kichomi kilichopo ndani yangu, you have to go now by the grace of God. Kila kichomi kilichopo ndani yangu, you have to go now by the grace of God, by the grace of God, by the grace, by the grace, by the grace, by the grace of God, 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 by the grace of God. Kila maumivu ya haraka, kila maumivu ya haraka will never worobodarabazaka. Kila ikifika saa ya kucross the line, kila ikifika saa ya kucross the line, kila ikifika saa ya kucross the line, kila kichomi ambacho kimekuwa kinatokea mara kwa mara, you have to go, you have to go in the mighty name of Jesus Christ. Kichomi ambaye nimekuwa na kuexperience most of the times when I'm about to go far, when I'm about to see the glory of God, when I'm about to experience the love of God, when I'm about to experience the glory of God, when I'm about to experience the love of God, kichomi imekuwa unaapia. But today, by the grace of this good God, but today, by the grace of this wonderful God, any pain, any pain, kila maumivu ya kichomi, you have to go, you have to check out, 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 you have to check out by the grace of God. You have to check out. Lord Jesus, Lord Jesus, kila maumivu makali lazima yaondoke leo, lazima yaondoke leo, in the mighty name of Jesus Christ. By the grace of Almighty God, by the grace of Almighty God, by the grace of Almighty God, by the grace, by the grace, by the grace, by the grace, by the grace. Maumivu ya kichomi, maumivu ya kichomi, go, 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 go. Say, Lord Jesus, kila maumivu ya kichomi, out, out. What I see spiritually, What I see spiritually, vichomi vinaondoka in the mighty name of Jesus Christ. Havita resist tena, havitakuzuia tena in the mighty name of Jesus Christ. Nuru, sema kwa nuru ya Mungu aliye hai, kila mashambulizi ya magonjwa aina yoyote yale, sema kwa ile nuru ya Mungu aliye hai, kila mashambulizi, sema kwa yale magonjwa mbalimbali ambayo waga yanainuliwa na kiti cha kuzimu cha uharibifu kwenye maisha yangu, leo kwa damu ya Yesu Kristo, magonjwa ya aina yote yanayoinuliwa kwa ajili ya kuniangusha, kwa ajili ya kuniteketeza, ninayakataa ndani ya mwili wangu. Sema damu ya rehema iende kwenye kila uhalali, maana afya yangu inapaswa kutakasika mara. Afya yangu, sema ile afya yangu inatakiwa itakasike mara mara mara. Kila mashambulizi ya kwenye damu, sema kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila mashambulizi ya kwenye damu, sema kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila mashambulizi ya kwenye damu, sema kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila mashambulizi ya kwenye damu, kila mashambulizi ya kwenye damu, kila mashambulizi ya kwenye damu, sema kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila mashambulizi, sema kila mashambulizi ya kwenye damu, kila mashambulizi yenye uharibifu katika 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 damu, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo wa Mungu na ipite kwenye mfumo mzima, kwenye mfumo wa mzunguko wa damu ya mwili wangu, damu ya Yesu Kristo ifuatilie damu yangu itakasike mara, damu yangu itakasike mara, damu yangu itakasike mara. When I say your blood inatakiwa itakasike mara, ina maana there is something wrong somewhere in your blood. Naposema damu yako itakasike mara, ina maana there is something wrong in your blood. If there is something wrong in your blood, it means kuna kitu ambacho hakiko sawa. Ikiwa kuna kitu ambacho hakiko sawa, ni lazima damu ya mwana kondoo iweze kuitakasa damu yako. Na mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaamuru siku hii ya leo, kila nguvu yenye uharibifu ndani, kila nguvu yenye uharibifu ndani ambayo ndani yake inaachilia tabu kwenye afya, sawasawa na neno la Bwana ya kwamba nuru ya mapambazuko lazima itakase damu na kila udhaifu kwenye mwili. Sema kwa ile damu ya mwana kondoo, sema kwa ile damu ya mwana kondoo wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu, yeye aondoae dhambi za dunia hii, mwana kondoo wa Mungu, yeye aondoae tabu na dhiki za kwenye hii dunia, kwa ule uaminifu wake na kwa ule wema wake, the history must change today. Yule mwana kondoo wa Mungu Aondoaye kila fedheha ya hii dunia, aondoaye kila tabu ya kwenye hii dunia, leo abatilishe kila ovu ambalo adui anapambana nalo kuweza kulipitisha katika mtiririko mzima wa afya. Sema kwa damu ya mwana kondoo, yale maumivu makali ya mishipa ya kwenye kichwa, maumivu makali ya kila kiungo changu cha mwili, damu yangu itakasike mara, viungo vya mwili wangu vitakasike mara. My Jesus, kuna kitu Mungu anakifanya. Itamke nuru kinyume na kila udhaifu wa kwenye mwili. Itamke nuru ya Mungu, itamke nuru ya Mungu, itamke nuru ya Mungu kinyume na kila udhaifu wa kwenye mwili. Itamke nuru ya Mungu, itamke nuru ya Mungu kinyume na kila udhaifu wa kwenye mwili. Itamke nuru ya Mungu kinyume na kila udhaifu wa kwenye mwili. Itamke nuru ya Mungu kinyume na kila udhaifu wa kwenye mwili. Ile damu ya mwana kondoo, itamke damu ya Yesu Kristo, itamke damu ya Yesu Kristo, itamke damu ya Yesu Kristo kinyume na kila udhaifu wa kwenye mwili. Itamke damu ya Yesu Kristo kinyume na kila udhaifu wa kwenye mwili. Itamke damu ya Yesu Kristo kinyume na kila udhaifu wa kwenye mwili. Itamke damu ya Yesu Kristo. Itamke damu ya Yesu Kristo. Tutamke damu ya Yesu Kristo kinyume na kila udhaifu wowote ule, na ile nuru ya Mungu ingie kwenye miili yetu. I speak power of life. I speak power of life. I declare power of life. I declare about power of life. I declare about power of life today. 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 I declare about power of life. I declare about power of life against sickness. I declare about power of life, power of life, power of life. What I know, what I know, you won't lack good health.
I declare about power of life. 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 I declare about power of life today. If you're here, you can take your offering and make your prayer to be very simple. Ya kwamba power of life. Make your prayer to be very simple. Power of life. Make your prayer to be very simple. Power of life. Make your prayer to be very simple. Make your prayer to be power of life. Make your prayer to be very simple. Make your prayer to be very simple. I declare about power of life. Make your prayer to be very simple. I declare about power of life and what I believe God is uplifting you. Make your prayer to be very simple, that power of life. Father, in the mighty name of Jesus Christ, Mungu wa haki, pokea sadaka hizi na ustakabari. Mungu liye kimbilio, pokea dhabihu hizi na ustakabari. Sadaka hizi Mungu zikanene mema kuliko mama ndara bashatara. Na Mungu apokee sadaka yako, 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 na Mungu aitakabari in the mighty name of Jesus Christ. Amen, amen, amen. What I believe, Mungu amepokea sadaka yako. What I believe, Mungu ameitakabari sadaka yako in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Don't miss tomorrow. Kesho ni siku yetu ya kumshukuru Mungu. Don't miss the lesson. Don't miss the lesson. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. In the mighty name of Jesus Christ. Amen, amen, amen.
Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu mimi, amen, amen. Yeye ni mwema, oh, amen. Namshukuru Baba, haleluya, namshukuru Baba mimi. Everybody, amen, amen. Hallelujah, amen. Amenitunza Bwana, amenilinda Bwana, mimi leo nakushukuru